Greetings guys and welcome back to B Auto Space. My name is Bernard. Now tuko February and this is the month that people normally gift their loved ones a lot of goodies. Now, one goodies that you can buy or gift your loved one is a car. Sawa? So usiachwe nyuma. Be it your boyfriend, be it your girlfriend. I know ladies in the house, you have potential and you can buy a car. You can gift your husband or your boyfriend a car. Therefore, this is that month that you need to do so. Now, for us, we have made it very simple for you. We are also, sisi pia tunang'ang'ana tuone tunaweza gift nani nini. We have made it very simple for you. Unaweza kuja na deposit kama hautoshi bei, unaweza kuja na deposit ununue gari, ama kama uko na cash, we have cars that are going from as low as 250. Si lazima ununue ya 1 million, 2 million. We have from as low as 250,000 Kenyan shillings you can buy and gift that person of yours that you are in need of gifting. Sawa. So kwa hii video pia tuko na magari mingi sana za kuuza. Check it out. Check them out, sorry. Yeah. Thank you. And of course, hebu mwache hapo comment nijue ni gari gani mnataka kugiftiana. Sawa. Thank you. Greetings and welcome back to B Auto Space. My name is Bernard and today our smallest budget is 250 and our highest budget is 2.9 million. Now we are in February and this is the month that everyone is trying his or her best to gift their loved one something very nice. Now something nice that you can buy for your loved one is buying them a car if you have got the potential. Na pia msikuwe na pressure sana, kama huwezi giftiana gari achana tu nayo. Next year is another Valentine. Sawa. So number one, tuko na hii Mazda CX-5. Sawa, Mazda CX-5. You've been there and maybe your loved one needed something, a very nice SUV, kitu yenye iko na mbio, iko na good performance. Kindly come and grab this CX-5 2018 model diesel yenye inakuja na 2.20 liter na ni diesel with only 2.9 million. But let me tell you something, with that budget you really need to worry less because that budget is negotiable. If you go to the market today, hii gari utapata na 3 point something million, maybe 3.5, 3.2, 3.4, but for us we are only selling it at 2.9 million Kenyan shillings. Watu wangu wa kuweka deposit as well, unaweza kuja na deposit ya hapa, utakuja na deposit ya 1.6 million, 1.6 million, and the rest tutakupatia finance. Now, hii ni gari ya 2018 and therefore banks kama I&M, kama if you are banking with I&M, maybe DTB, Absa, they can finance you on this car. Sawa, unaweza lipa deposit na wakufinance kama utoshi bei. Sawa, look at the interior, pretty good. Nakuja na dark seats, and you can see controls ziko hapo hivyo, ziko na memory seat, heated seat. Look at those amenities, push to start, lane assist, na pia inakuja na lane departure. Let me show you the back area. Looks very comfortable and very, very spacious. So with a budget of 2.9 million Kenyan shillings, this is what you can get for yourself. The odometer reading for this car is barely 58 kilometers. Hii gari haijatembea vile. And you can see it comes with the newest number plate, KDW. Kwa sasa bado tuko KDW, hatujafika KDX. Now, boot ndio hiyo. Very spacious and as well inakujaga na hiyo cover yenye kama kuna kitu yenye haifai kuguzwa na vumbi ama nini, unaweza cover as well. Now with a budget of 2.9 million, please come for that car. Aya, watu wangu wa old school, tumetoka hapo 2018 na tunarudi mpaka 1999. Hapa hivi kuna Nissan Sunny KAV. Na angalia hiyo gari, angalia venye chuma kametulia, kako sawa kabisa. KAV Inakuja na 1.5 liter petrol engine na ni automatic by the way. Hii gari kama unataka kuja na 350,000 Kenyan shillings. 350,000 Kenyan shillings, this is what you will get. Watu wangu wa financing, hapa hakuna financing, hapa ni cash tunaongea and you are good to go. Hapa usikuje na deposit kwa sababu if you come with deposit we will not accept. Not unless unakuja na deposit leo na kesho ama kesho kutwa unakuja kutoa hii gari hapa, sawa? Lakini kama unakuja sijui ulipe kidogo zingine ufinansiwe, hapana. Tulisema kwamba for those who have not watched that video, by the way, that video has got only around 77 views, less than 100. So very few people watch that video. That video is all about car financing, zile myths and misconceptions zenye zinakuwa kwa hiyo biashara. So kama huja watch hiyo video, uende uwatch, sawa? And utapata hapo kuna requirements, kuna eligibility and all that. Go and check out that video. Look at the interior of this car, pretty clean. I like the dashboard area. Something very very nice with this car is if you look at it, hapo kuna infotainment system. Alafu hiyo infotainment system ni ile ya Android. Very rare kupata Android infotainment system kwa hizi machine za kitambo, but kwa hii inakuja nayo. And then debe iko hapa noma sana. Acha niwaonyeshe back area. Hivyo ndo inakaa. Very nice and of course very neat. If you are interested, just call. Now, something that I forgot to tell you guys, our normal Facebook account, we decided to close that account and open one for our professional work. Sawa. So ukienda hapo hapo sasa hautatuma mambo ya friend request. Utaenda tu hapo, you'll just follow that page and we will be able to respond to your need should there be any need. Now, gari ingine yenye tuko nayo ni DX 103 KAS number plate. Pia gari imetulia, white in color, inakuja na 1500 cc na ni manual gear transmission. Hii gari imeulizwa sana na watu wengi. So many people have been asking for it, Toyota DX. So with a budget of 480, you are guaranteed. The budget of 480, please come and have this unit for yourself. For those who have been asking for a DX, repeatedly people have been asking for this car. Please come for this one with only 480. Remember that price is negotiable. Alafu kitu ingine, watu wangu wa asset finance, hapa hakuna kufinance, hapa ni cash na unaondoka na gari. Haya, wenye wamekuwa wakingoja ile gari ya 250,000 ndio hii hapa hivi. Tuletee 250,000 Kenyan shillings cash na uende na hii gari. Hapo hakuna kuongea, just a fixed price. With the 250 you're good to go. This is how do you call it? This is BMW 360i. Nakuja na 2.0 liter petrol engine na ni sijui ni automatic ama manual. I think ni manual, manual gear, yeah. Look at it, gari iko sawa, ni buy and drive. Gari iko chonjo. Wale watu wangu wa majuu, unatafuta gari yenye ukirudi nyumbani you are not going to maybe usukumane na watu pale kwa matatu, kuja uchukue hii gari for the few weeks ama months yenye utakuwa vacation huku Kenya, kuwe unatumia hii gari. Look at the interior, looking good, but with a budget of 250 you are good to go. Hapo hakuna kuongea, hiyo price ni fixed. Sawa. Haya, kitu ingine ni kwamba hapa hakuna kufinance, hii ni buy and drive. I mean, hii ni cash, hii sio ya kuwekelea deposit. Sawa. We said ni manual, ndio hiyo. Haya, for those who want to see the photos, kama kawaida, tembelea Facebook page B Auto Space, you'll be able To check out all the photos kama bado unajipanga. Lakini kama hujajipanga, kama umejipanga, kuja ununue hii gari and then you drive home comfortably. But the budget is there, 250,000. That's what you can get with that amount. You can see even the interior is made of leather and all that. Aya, so with a budget of 250, you're good to go. Next, we have Toyota Harrier. Something I like with Toyota Harrier is that this car is always being maintained properly with every owner. Sijaipatana na I mean Toyota Harrier yenye imekuwa imechapa. Look at those alloy rims and look at the tires. Of course, all terrain. Hii gari inakuja na 2.4 liter petrol engine na ni automatic. Unajua Harrier ya kitambo ilikuwa inakuja na price yenye ilikuwa juu kiasi, lakini kwa sasa price not really, ilikuwa inakuja na inaitwaje CC yenye ilikuwa juu kiasi, but kwa sasa CC ya hii gari imeshuka mpaka 2.0 liter, lakini hii ya kitambo ilikuwa inakuja na 2.4. Now kama unaitaka, it is on sale with a budget of 1.5 million Kenyan shillings, and remember the price has always been negotiable. So ukikuja na hiyo bei tutafanya discount kidogo and you'll be good to go. Now kuna ule mtu wangu mwenye angependa tu kuona picha ya hii gari, Facebook page B Auto Space. And by the way, for those who sent their friend request back then in that old account, kindly kuja tu, we have created a new page, and in fact that's now not account but a page. We have created that page. Just go follow back. You'll be able to see all our listing there. Sorry for the inconveniences caused. Now next, tuko na Toyota Probox, KBS number plate, white in color. Look at that car, pretty good condition, looking very very nice and very neat. With a budget of only 610, you're good to go. Na hiyo bei ni negotiable bado ukifika ground. Sawa, bei ni negotiable. So hapa kama unataka kuja na deposit, kuja na deposit ya 350 and then the rest will be financed. Someone might be wondering, why am I quoting a higher deposit? Is because I'm not intending to maybe advise you to come with lower deposit na ulemewe kulipa. But as well, kama unaweza kuja na hiyo lower deposit and you are very sure unaweza lipa, well and good. But pia ujue it should not be less than 40% of the price of this car. So kindly note that. So wenye wamekuwa wakitafuta gari ya kazi, ndio hii hapa Toyota Probox, gari mzuri sana, boot inafunguka vizuri with only 610. Nakumbuka hiyo price bado ni negotiable. That is the good thing, the price is negotiable. So there you go. Na hii Probox haijakata by the way. Wale watu wenye wanasemaga eti oh, unajua hii unit inakaa ni kama imekata, hii haijakata. Kindly note that haijakata. So with the 610, that is what you can get in Nairobi, Kenya. For those who are asking where we are, we are not in Mombasa, we are not in Eldoret, we are not in Kisii, we are not in Kisumu, but we are in Nairobi. All these cars that we are advertising are in Nairobi. So if you are interested, just know that we are in Nairobi, and we always operate. Sometimes we have some units with the owner. Sometimes they bring them to the yard at Ngara. So that is where we are based. Kama unataka, just let us know. Haya, next tuko na hii Caldina. Wenye wamekuwa wakitafuta Toyota Caldina. Tuko hapa na Toyota Caldina. Hii Inakuja na 2.0 liter petrol engine na ni automatic gear transmission. So kama unataka hii gari, come with 480,000 Kenyan shillings, and remember that price is still negotiable. The price is still negotiable. So wale ambao wanatafuta Toyota Caldina, ndio hiyo, kujieni na hiyo bei 480 and you are good to go. Gari iko chonjo. Kwa mambo ya finance kwa hii gari kuja na 250 and you are good to go. The rest will be financed. Hii inaweza fanyiwa financing, sawa? Hii inaweza fanyiwa financing vizuri na uende nyumbani na gari. Hivyo ndo gari inakaa. Hivyo ndo gari inakaa. Let me just show you all round. Kitu ingine yenye napenda na hii gari ni kwa sababu ile engine hii gari inakuja nayo, inakuja na 7A engine. That is 1.8 engine. Hiyo engine haikufangi by the way, the best engine ever. Sawa. Aya, next, I think this is the second last unit. We have Toyota Fielder. Wale ambao wamekuwa wakitafuta Toyota Fielder, be it hybrid or non-hybrid. But the two have got different prices. You can find a hybrid of 2018 Toyota Fielder and a hybrid of the same year 2018 Toyota Fielder. Na utapata moja inaenda maybe 1.95, ingine inaenda na 1.8, simply because hybrid cars bei zao ziko chini kiasi as compared to non-hybrid. Yeah. Kwa hii Fielder, hii ni hybrid KDG. Ni KDG ama KDJ? Hii ni KDG. Now, kama unataka hii gari kuja na 1.25. 1.25, the car is locked, so sorry, I'm not going to show the interior. Imefungwa. So kama unataka hii gari kuja na 1.25 KDG. Hii kama ingekuwa non-hybrid ningekuambia kuja na 1.6, sawa? That is now the power of hybrid and non-hybrid. Now last but not least, we have Isuzu NKR yenye bei yake imeshuka kiasi, and therefore nimeona to advertise hii gari tena. Hii ni Isuzu NKR. Previously ilikuwa inaenda na 800, 830. Guess what? Guess what? As we speak right now, the price has dropped with 30,000. So right now this car we are selling it at 800,000. Na bado ukikuja bado tutaongea kidogo na utaenda nyumbani na hii gari comfortably. So if you are interested, kindly just let me know. Now up to this juncture, let me know your concerns. Let me know the car that you want me to bring on board. Let me know what you are looking for. Let me know when your funds are ready so that you can come for your dream car. And let me know where we need to prove as B Auto Space. Yeah, so that we can ensure that we bring you quality adverts. Aya, so allow me also say thank you guys for taking your time going through this video. It has been quite a long video, but I think it's going to help some.